Hello, mambo vipi? Natumaini mzima kama vile ambavyo unaniona mimi ni mzima wa afya kweli kweli. Niendelee tu kukukumbusha hapa ni Moshi Ushirika Stadium ambapo Simba wanacheza mchezo leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania. Simba ni mgeni, Polisi ni mwenyeji na hapa ni uwanja wa nyumbani wa Polisi Tanzania. Nazungumza na Baby Mary, shabiki nguli wa klabu ya Simba. Lengo ni kupata maoni na kile ambacho anakiona kuelekea mchezo huu kabla hujaanza na paka pale ambapo utatamatika. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu Albert Mringo. Njoo tuungane naye. Mambo.
Safi kwema.
Umeanza tabasamu mzuri mpaka nimependa.
Si unajua mambo ya burudani tena.
Sawa sawa.
Mapema tu tushafika uwanja wa Ushirika Moshi. Tupo nje, tumeanza kama unavyoona biashara kwanza, kusubiri mtanange muhimu sana wa mechi ya Polisi dhidi ya Simba.
Kabisa. Leo mnakwenda kucheza na timu ambayo iko nafasi ya 14 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wamepoteza jumla ya michezo 8. Lengo lao kubwa ni kushinda ili wazidi kujikwamua kutoka chini na kupanda juu. Timu ambayo itacheza kwa nguvu kubwa kwa ajili ya kutetea lile lengo lao. Mnajiona mkienda kutoboa mchezo huu?
Ya, tunajiona tukienda kutoboa japo kama ulivyosema, Polisi michezo mingi aliweza kusuluhu mwanzoni mwa ligi. Nafikiri katika mechi aliyoshinda dhidi ya EF. Kwa hiyo naamini leo pia atakuja kama mbogo aliojeruhiwa, kwa sababu pia anahitaji matokeo kujikomoa katika zile nafasi za mwisho. Itakuwa mchezo mgumu na wa kuvutia sana, kwa sababu timu yoyote ndogo inapokutana na timu kama Simba inakuwa inakamia sana mchezo ili aweze kuonekana ni bora. Unapomfunga giant kama Simba kidogo kila mtu anahitaji hiyo nafasi, lakini ni wachache wanazipata. Kwa hiyo naamini leo watakuja pia kwa kasi, yani kwa kupania zaidi mchezo. Sisi tunatarajia tu mchezo mzuri. Kikosi chetu tuna imani nacho, tunaamini tunaenda kupata pointi tatu zilizokuwa muhimu. Mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City tumeweza kupata suluhu, matokeo ambayo sio mazuri kwetu mpaka sasa. Takriban pointi 7 tumeshaanza kuziacha mpaka sasa. Kwa hiyo tutarajia yaendelee, tunahitaji kupata ushindi kwa ajili ya kwenda kulipambania kombe hili la NBC Tanzania Bara. Msimu uliopita tumelipoteza. Msimu huu tunahitaji yale yatokee, japo kikosi bado kinasuasua, ila naamini mwalimu aliona madhaifu ya kwa upande gani katika mechi ya leo, wapi arekebishe, na wachezaji nao watapambana vipi ili kuweza kuwapa furaha mashabiki na kuendelea hata wenyewe kujiweka nafasi nzuri katika kupambania kombe hili.
Mary, wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba pasina shaka, si ndivyo? Namna ambavyo Simba inacheza kwenye zile eras, yani sehemu ambapo hawafanyi vizuri, wewe unaona changamoto ni nini? Ni mwalimu, wachezaji hawajitumi, ama kuna kitu gani ambacho kinakosekana?
Mimi nafikiri changamoto zipo nyingi. Kuna wakati mechi nazo zinakuwa ngumu sana. Ukiacha wachezaji kuna wakati wanapambana, ila kuna muda pia wanapata nafasi nyingi wanashindwa kuzitumia. Lakini pia kwa upande wa mwalimu nafikiri kuna namna pia ya kukipanga kikosi. Kuna wachezaji pia hawawezi kuzimaliza zile dakika 90 kama unavyozidi kuona. Kwa hiyo kuna ule muda fulani wa kufanya zile sub, mwalimu naye atakuwa atumie zile nafasi kama mwalimu kwa muda wake mwafaka. Mechi ya Mbeya City tuliona mchezo katikati ulikatika mapema sana, yani viungo kama vilikufa. Kwa hiyo yani kwa kuna kitu kifanyike mule. Kuna wachezaji kama kina Kennedy Juma hawapati nafasi ya wacheza, lakini wachezaji wazuri wa kupambania timu. Viwanja vya mikoani hakuna asiyevijua. Vinahitaji pia wachezaji wale wenye nguvu na kasi pia waliovizoea waliotokea viwanja hivi hivi. Kwa hiyo mwalimu naye ana nafasi yake katika kuitengeneza timu iweze kupata matokeo. Na wachezaji pia wana nafasi, wapambane, wanapotengeneza nafasi waweze kuzitumia. Tunahitaji matokeo. Simba mpaka sasa hivi hatuna mwendelezo mzuri sana. Mashabiki tunapambana, tunaisupport timu yetu ilipo tupo. Lakini pia na wenyewe natakiwa itupe furaha, watambue nini wanatakiwa kufanya. Hatutaki kuwalaumu, ila tu na wenyewe watambue kuwa kuna mashabiki wako nyuma yetu wanaumia kwa ajili ya timu hii. Sisi ni kina nani? Sisi ni wachezaji, tunatakiwa tupambanie timu hii. Kwa hiyo tunawatakia heri. Mimi naamini yote kwa yote watajitoa, hata na wenyewe pia ni binadamu. Kukosea kupo, kila siku huwezi kuamka bora, ndio maana pia wanadamu pia tumeumbiwa kuumwa na nini. Lakini pia tunaamini kocha wa fitness amekuja. Naamini pia hata yale majeraha katika timu yatapungua, kwa sababu wachezaji wanapokosa fitness muda mwingi kunakuwa na majeruhi mengi sana katika timu. Kwa hiyo naamini vyote vinaenda kuwekwa sawa, vinakuwa level tu na kikosi kitaenda kuendelea vizuri.
Umetaja sehemu ya washambuliaji, yani strikers. Pale kuna Bocco, kuna Moses Phiri, kuna Habib Kyombo. Nataka unichagulie mmoja ambaye unaona huyu akianza pale Simba goli tunafunga.
Mimi naamini Moses Phiri akianza goal tunafunga. Haimaanishi kwamba wengine hatutafunga.
Sijakwambia usiwa defend, usiwa defend. Mimi nichagulia wako mmoja. Yaani ukinichagulia kwamba sitaenda na Moses Phiri au wengine wakae mbao ndefu.
Yeah, mimi naomba tuanze na Moses Phiri. Yes, kwa siku ya leo.
Kwa Bocco na Habib Kyombo mbao ndefu.
Wakae kwanza pembeni, wataingia baadaye wakishaangalia nini. Alafu kikubwa washambuliaji wa pembeni wamiminie na nili upendo pale Moses Phiri aweze kufanya mambo.
Upendo wa miminwaje?
Upendo umimino si zile nani. Kwa hiyo kuna mtu kama Shomari Kapombe anapanda sana kutoka pembeni kule, maji yanamiminwa afu yanafika. Kwa hiyo tunatarajia afu katika nafasi ya kiungo pale katikati namba 6 kidogo wajikaze wafanye kitu pale, kwa sababu mpira usipochezwa katikati Wote mbele washambuliaji wanarudi nyuma na mabeki inabidi wapande. Kwa hiyo huku nyuma kuna baki wazi, mbele magoli hayawezi kupatikana kwa sababu tayari katikati pale mpira unakuwa unachezwa sana, alafu sisi wengi wanatakiwa warudi pale kwenda kuzuia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya muhimu sana.
Wenye namba ya uhakika eneo la kati, Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, hao ndio wamekuwa na consistency ya kuanza mara kwa mara. Tumpunguze nani hapo mmoja, tumweke nani ambaye atafaa?
Mimi naamini eneo la katikati tunaianzia namba 6. Hiyo Mzamiru Yassin na nani umeenda mpaka 8 ile. Pale tunakuwa tuanze namba 6. Yaani Mzamiru, Kanouté wote wale wanastahili kuanza. Ila kuna namba moja ile itakuwa ikae kwanza nje kidogo.
Ipi? Ami niambie tu maoni.
Mimi nishakwambia katikati kama Kanouté kapona anastahili acheze 6, Mzamiru akacheze 8, wote wale viungo. Yes.
Kwa kati ya wawili tuanze na hao.
Tuanze nao wote wawili. Alafu kama kuna namba 6 nyingine ipumzike kwanza kidogo. Ila tunahitaji namba 6 Mzamiru, namba 6 Kanouté, namba 8 Mzamiru. Naamini mambo yataenda vizuri.
Eneo la nyuma pale tumpange nani?
Eneo la nyuma pale tuna kwanza kwenye fullback ya kushoto tuna nani
Gadiel Michael.
hapana Mohamed Hussein. Alafu kule tuna Shomari Kapombe. Katikati mimi naamini napendezwa leo sana akikaa aanze Inonga, aanze nani huyu Mkenya Onyango, alafu mbele pale namba ngapi ile namba 5 leo acheze Kennedy Juma.
Onyango.
Yes.
Inonga apumzike.
Inonga apumzike, acheze Kennedy Juma. Inonga ataingia hata kipindi cha pili.
Kwa nini apumzike?
Hapana, napendelea leo acheze Kennedy Juma kwa sababu Kennedy Juma ni mchezaji mzuri, anapambana sana na timu. Japo unaona yani kuna wachezaji wanakaa nje muda mrefu, lakini anapoingia kwenye timu kuna kitu unaona anakionyesha. Kwa hiyo mimi katika mechi hii ya leo dhidi ya Polisi, namba 5 acheze Kennedy Juma.
Sasa matumaini ya kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara yamefifia, bado yapo ama yamekufa?
Matumaini bado yapo. Kwanza hii ni raundi ya kwanza ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunaenda katika raundi ya pili. Michezo bado ipo, mpira ni dakika 90. Na hakuna mchezo ambao una matokeo katili sana kama mpira wa miguu. Wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo bado tuna matumaini. Pointi 7 sio nyingi sana kusema kwamba wengine hawatapoteza. Tunatarajia, tunalihitaji kombe. Hata kama tutakuja kufeli, tufeli mwishoni, tusikate tamaa hapa, bado mwanzoni sana. Tuna mechi nyingi za home and away na tuna nafasi yenyewe ni kuanzia hii ya leo, hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo mapambano lazima yaendelee. Kombe hili bado tunalihitaji. Haijalishi tumepoteza nini, tunahitaji nini mbele. Kikubwa kila mechi mbele yetu iwe kama finali.
Prediction ya matokeo leo ngapi ngapi?
Mimi kwaga sio mtabiri wa matokeo, mimi natabiri tu katika ushindi kwa sababu kwenye mambo ya goli 1 2 3 sijai kubahatikaga hata siku moja, ila mimi natarajia tu leo tunaweza kushinda na sio chini ya goli 2 kuendelea. Yes.
Tayari umeshatabiri magoli sio chini ya goli 2.
Yeah, sio mbaya, lakini sijasema 3 au 1 au 2. 2 kuendelea.
Ikitokea mkasulu
Hatuwezi kusuluhu leo, tumesuluhu mchezo uliopita. Hii ya leo haifai kabisa. Yaani tutapigana vita hapa. Lolote liwalo na liwe, kikubwa pointi 3 tu tuondoke nazo.
kife kife.
Kabisa.
Mimi nakushukuru sana.
Thank you.
Huyo msikiliza hapo na kumtazama ni Baby Mary, moja mashabiki nguli kabisa klabu ya Simba, akikuchagizia maoni yake kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea leo. Hapa ni Ushirika Stadium, Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo ndio unakwenda kupigwa. Tayari Mpenja TV tumefika na kuletea updates kama hivi ambavyo unavyoona. Kaa na sisi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu na Albert Mringo. Stay tuned.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.